Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Eneo hili ndilo litakalokuwepo mtumishi wetu hapa, na hapa ni ujenzi unaoendelea ambao mpaka hapa tulipofika tunatumia mapato yetu ya ndani, kwa maana vitega uchumi wetu vya wilaya. Hebu tujipigie makofi. Na ujenzi huu umeanza miezi miwili iliyopita na unaenda kwa spidi ya viwango. Kwa hiyo tukaona kwa heshima kubwa ya halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, sisi wenyewe tuweke jiwe la msingi ili baada ya hapo tuendelee na hatua zitakazofuata hatimaye kuja kuizindua hii nyumba. Kwa hiyo kamati ya siasa iliyoketi iliona ni vyema mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya kuweka jiwe la msingi.
Sisi kwenye chama chetu hiki wote tunajua uhai wa chama unazungumzia zaidi vitu viwili. Cha kwanza ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tena wanachama walio hai, wanachama ambao wako tayari kwa ajili ya kukipigania chama. Hiki ni kitu cha kwanza, na hii ni jukumu la kwetu sisi wote kuhakikisha tunaongeza idadi ya wanachama, tena wanachama ambao kwa kweli wanajitoa katika hali na mali kuhakikisha chama chetu cha Mapinduzi, hasa hapa katika wilaya hii ya Mufindi, tunakuwa na wanachama wengi ambao kwa kweli wanajitoa katika kila namna kuhakikisha chama chetu kinakuwa imara zaidi. Lakini kitu cha pili, ili chama kiweze kuwa imara, tunahitaji kuwa na rasilimali za chama. Chama ni uchumi, ili tuweze kufanya mambo yetu. Na kamati ya siasa ya wilaya kwa kweli wanajipambanua katika hali na mali kwa kutumia rasilimali walizokuwa nazo na nguvu na wadau wengine kuhakikisha tunaendelea na tunaanzisha miradi mingine mizuri zaidi kwa ajili ya kukiimarisha chama chetu kiwe vizuri kiuchumi. Anapoweka jiwe la msingi hapa leo, anaweka kwenye jengo ambalo limesimamiwa vizuri na kwa kweli jengo liko imara. Na mimi niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii heshima ambayo kamati ya siasa imepewa kwa ajili ya kuweka jiwe hili, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, kwa kweli tutajitahidi na mimi nitajitahidi kadiri niwezavyo kuhakikisha jengo hili tunalikamilisha.
Jengo hili lilijengwa mwaka 89, 1989, akiwa Mzee Mbuda ndiye alisimamia hili jengo. Lakini tumeshukuru awamu hii ya mwenyekiti wetu chini ya Daudi Yasini ametuamsha tuanze kujenga hili jengo. Na historia hii, hivi viwanja vilikuwa viwanja viko kama vitano. Sasa viliuzwa, lakini kamati ya siasa chini ya Bwana Daudi Yasini mwenyekiti akasema kiwanja hiki lazima tukikomboe kwa sababu kilishakuwa kimejengwa.
CCM oye!
Kwa hiyo tumekomboa na tumelipa na hati hapa ipo. CCM tutakao tujidai sana na jengo hili kama tulivyoamua sisi kama kamati, mwezi wa 12 lazima ahamie katibu wetu hapa. Ni aibu sana sisi kama CCM wilaya ya Mufindi ambayo inaheshimika sana kimkoa, tuwe na mtumishi wa chama anapanga, tukakuta sio sahihi. Ndio maana tumeamua hili jambo hili. Lakini nitoe shukrani kwa mwenyekiti, tulivyompelekea maombi, mawazo, amekubali na kamati ya sasa ikayafiki mpaka hatua tulipofikia hapa. Ninyi wenyewe mmeona, na jengo iliko limejengwa vizuri, halina nyufa kwa kiwango kizuri. Tunashukuru sana na fundi ambaye anajenga, na sisi wenyewe ambao tunasimamia kweli tumejitahidi kila saa kuwepo hapa kusomea hili jambo hili. Baada ya kusema, nashukuru kwa kunisikiliza.
Sale yaigenda salebe, yaigenda salebe, yaigenda salebe.
CCM oye!